Na watu wengi sana kama mshauri wa kisaikolojia mtaalam, na watu wengi ambao kwa kushindwa kuchagua mwanaume sahihi au mwanamke sahihi wameingia kwenye mahusiano ambao wamejikuta wanaumia, wamejikuta wanateseka na wamejikuta wanatoka kwa sababu walikuja kugundua aliyeingia naye hakuwa sahihi. Vitu vifuatavyo vitakusaidia kuchagua mwanaume sahihi, au ukiwa navyo. Hapa naongea na binti, yani we binti, ukiwa na hivi vitu, yani hivi vitu tayari ukijihakikisha unavyo, vitakuweka kwenye akili sahihi ya kuchagua mwanaume sahihi. Jambo la kwanza, ukiwa na kipato au kazi. Wanawake wengi wanafikiri kwamba mwanaume anavyokuja kwenye maisha yao anakuja kama Yesu kusuluhisha kila kitu na kukuokoa kwenye kila dhambi. No. Wanawake wengi hufikiri kwamba wanaweza tu akakaa tu hivi hivi, mwanamume akija ndo atampa maisha, aamue afanye nini. No. Ukiwa una kazi yako, ukiwa una kipato chako, ukiwa una uwezo wa kujitegemea kwenye income, mwanaume una uwezo wa kuchagua mwanaume sahihi, kwa sababu maamuzi yako hayatokuwa influence na unachopewa, unachohongwa, unachozawadiwa, kwa sababu tayari una kitu chako. Wengi tumeingia kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kupanga, akaja mtu akakupa hela ya kupanga. Wengi tumeingia kwenye mahusiano na tukajikuta kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kusoma, aliyekuja akakusomesha. Wengi tumeingia kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kuenda maeneo kwa sababu huna usafiri, aliyekuja akakupa usafiri. Wengi tumejikuta kwenye mahusiano na watu hata hatuwapendi kwa sababu tulikuwa hatuwezi kujikimu, amekuja kutusaidia kujikimu. That will make you live with the wrong man. Kipato na kazi kwanza kitakusaidia. Kwa hiyo kama uko shuleni, komaa na shule. Kama uko kwenye kazi, penda kazi yako, kwa sababu itakusaidia kuwa na mawazo rational ya kuangalia mwanaume wa kuwa naye. Jambo la pili, ujasiri na kujiamini. Bahati mbaya wanawake wengi wanakosa confidence. Anaweza akamkubalia tu mtu kwa sababu ikapushi sana, basi anaamua kumkubalia. No, you must be confident. Mwingine ananiambia, lakini Mauki, mimi nikiona ananipenda sana nashindwa kumwambia siwezi, nashindwa kumtoa, nitamtoaje? Nikapigiwa simu jana na mtu mmoja ananiambia, huyu mtu yuko kwenye mahusiano, anapigwa kila siku, anaumizwa, lakini hawezi kutoka. Kwa nini huwezi kutoka? Kwa nini unakosa ujasiri? Ujasiri wako umeupeleka wapi? Unapokosa ujasiri huwezi kufanya maamuzi sahihi ya nani uwe naye kwenye maisha. Kwa hiyo una uwezo wa kujikuta huko na mtu ni mtu tu, alafu ukajikuta unaumia sana kwenye maisha yako.